Mama wa watoto watatu wa Ufilipino, Stella Sibonga, anatamani sana kusitisha ndoa ambayo hakutaka kamwe, lakini talaka katika nchi hiyo yenye Wakatoliki wengi ni kinyume cha sheria na kubatilisha mahakama huchukua miaka mingi. Ufilipino ndio mahali pekee nje ya Vatican ambapo talaka imeharamishwa, huku kanisa Katoliki ambalo lina ushawishi mkubwa kwa jamii ya Ufilipino linapinga mila hiyo kinyume na mafundisho yake. Wale wanaounga mkono kuhalalisha talaka wanasema marufuku hiyo inafanya iwe vigumu kuwatoroka wenzi wao wa ndoa wenye jeuri au wanyanyasaji, au hata kwa wanandoa kukata mahusiano kwa njia ya amani. Watu wanaotaka kukatisha ndoa zao wanaweza kuiomba mahakama kubatilisha ndoa au tamko kwamba ndoa hizo zilikuwa batili tangu mwanzo, lakini serikali inaweza kukata rufaa dhidi ya maamuzi hayo. Mchakato wa kisheria ni wa polepole na wa gharama kubwa. Kesi zinaweza kugharimu hadi dola 10,000 au zaidi katika nchi iliyokumbwa na umasikini bila hakikisho la mafanikio, na baadhi ya watu wanaotafuta matokeo ya haraka huanguka kwa ulaghai mtandaoni.
Nagfa-file.
Niliwasilisha ombi la kutangaza ubatili wa ndoa ili niwe huru, ili niweze kuondokana na kiwewe ambacho nilipata hapa awali. Ninahitaji kuwa huru ili nisiitwe mchafu au bibi. Vita vya Sibonga vya kisheria vilianza mwaka 2012 alipowasilisha ombi mahakamani la kufuta ndoa yake kwa madai ya kutokuwa na uwezo wa kisaikolojia wa mumewe, mojawapo ya sababu za kukatisha ndoa. Baada ya miaka 5 na dola 3,500 katika ada za kisheria, jaji hatimaye alikubali afueni ya mfanyakazi wa ndani wa zamani. Hata hivyo, ilikuwa ya muda mfupi. Ofisi ya mwanasheria mkuu, ambayo kama mwakilishi wa kisheria wa serikali ina jukumu la kulinda taasisi ya ndoa, ilifanikiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo mwaka 2019. Sibonga alisema aliomba mahakama ya rufani kutengua uamuzi wake, lakini bado anasubiri jibu.
Nagkakaroon ka na hindi ka nakakatulog, iniisip mo bakit ganito.
Kuna wakati nilikosa usingizi na kuendelea kuwaza, kwa nini hali hii ni ngumu? Kwa nini sisi tuliopitia mateso, kuachwa na kunyanyaswa tunaadhibiwa na sheria? Mpinzani mwenye nguvu zaidi wa talaka nchini Ufilipino ni Kanisa Katoliki ambalo pia linapinga utoaji mimba na vidhibiti mimba. Takriban asilimia 78 ya watu milioni 110 nchini humo ni Wakatoliki kulingana na takwimu rasmi za sensa, na wanasiasa wengi wanahofia kupingana na kanisa katika masuala nyeti ya kijamii. Sheria yenye utata ya kudhibiti uzazi ilipitishwa mwaka wa 2012 licha ya upinzani mkali kutoka kwa kanisa. Na mnamo mwaka 2018 vyama vingi na vya upinzani katika baraza la wawakilishi viliidhinisha mswada wa talaka ambao baadaye ulikwama katika Senate. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa pendekezo kama hilo kufika mbali. Mnamo mwaka 2005, asilimia 43 ya Wafilipino waliunga mkono kuhalalisha talaka kwa wanandoa waliotengana bila maelewano, wakati asilimia 45 hawakukubali. Utafiti huo wa mwaka 2017 ulionyesha asilimia 53 huku asilimia 32 pekee ndio waliokataa. Kundi la wabunge sasa linaongoza msukumo mpya wa kuhalalisha talaka huku miswada kadhaa ikiwasilishwa katika bunge la Seneti.
Sabi ko, paano yan, di pa rin tayo makakasal.
Nilimuuliza mwenzangu, itakuwaje kwetu kwani bado hatuwezi kuoana? Akaniambia atasubiri tufanye. Hatimaye nikapata mtu ambaye ananipenda na kunikubalia kabisa, pamoja na kushindwa kwangu bado siwezi kuoa, bado tutachukuliwa kuwa wapenzi haramu, tutakuwa wapenzi haramu milele. Ni vigumu kufikiria naweza kufa bila kupata uhuru ninaotaka, kwa sababu wenzangu wengi walikwisha kufa. Kabla ya kuchaguliwa, Rais Ferdinand Marcos alisema nchi inapaswa kuzingatia kuruhusu talaka, lakini akasisitiza isiwe rahisi. Mchakato mzito wa kupata amri ya mahakama ya kukomesha ndoa umezua ulaghai mtandaoni unaojitolea kupata uamuzi wa haraka bila kufikishwa mahakamani kwa muda mrefu. Mwathiriwa mmoja alisema kuwa alitozwa kiasi cha dola 2,400 kwa huduma ya ubatilishaji ambayo ilibainika kuwa ya uongo. Sasa anafikiria kusilimu kwa matumaini ya kupata talaka chini ya sheria za Kiislamu.
Puro na may pamilya. Kahit ako ilang beses.
Nilijaribu kuokoa ndoa yetu mara kwa mara kwa sababu sitaki kukumbwa na hali kama mama yangu ambaye naye alitengana, lakini kwa kweli haiwezekani na watoto wangu wanateseka zaidi.
Mtaalamu wa sheria za familia Katrina Legalda alisema idadi ya watu wanaoangukia huduma za uongo ilionyesha kuna haja kubwa ya sheria mpya. Lakini Padri Jerome Secillano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Ufilipino alisema taifa hilo linapaswa kujivunia kuwa nchi pekee nje ya Vatican inayoshikilia dhana ya jadi ya ndoa. Sibonga alilelewa akiwa Mkatoliki, lakini aliacha kuhudhuria kanisa ili kuepuka shutuma za uzinzi. Ana mpenzi wa muda mrefu, lakini hawezi kufunga ndoa hadi ndoa yake ya kwanza ikomeshwe kisheria. Kwamba kesi yake imeendelea kwa muda mrefu sio kawaida nchini Ufilipino, ambapo mfumo wa haki mbovu unaweza kuchukua miaka kutatua hata masuala madogo. Sibonga alisema uhusiano wake na mumeo ulikuwa wa kiwewe na ulimsukuma kujaribu kujiua mara mbili. Hataki watoto wake waoe hadi talaka iruhusiwe. Asia Gamba, Mwanzo TV.